Shoga yangu nayo inatakiwa ifikie hatua ubadilike. Wewe kila siku ni yule yule tu.
Nibadilike?
Sasa hapo ambacho uelewi nini? Hebu niangalie mimi. Yaani niangalie kuanzia juu mpaka chini, alafu jiangalie na wewe. Tunaendana? Tunafanana?
Hapana.
Haya, sasa wewe endelea kung'ang'ania hao bana pua wenzio. Yaani endelea kung'ang'ania hao, lakini siku akili yako ikifumbuka, utanikumbuka.
Sasa niwang'ang'ania bana pua, mbona sijakuelewa kabisa?
Hebu angalia hizi nywele zilivyokaa eh? Wakati ni binti mrembo mzuri, yani kiasi kwamba yani hivi hamna binti yote anaweza kukufikia wewe. Yaani kwa uzuri ulionao unaweza ukaishi kama malikia hapa mjini. Lakini wewe kila siku umeng'ang'ana na waimba visingeli, watakupa nini? Ndio matokeo yake hao na kuchakaza chakaza tu, unaonekana kama mzee, mzee si mzee, bibi, yani hivyo. Unavyoona mimi hapa. Nina yani sio jibaba, nina majibaba huko yametulia. Yaani nikiyapanga hivi ni msururu, hayo ndo yananilisha. Siwazi, sipati stress yoyote kuhusu kodi. Yaani nipo tu naishi kama vile yani sina shida yoyote hapa.
Bwanangu ninampenda. Lakini pia amenipromise. Sasa hivi amepata sponsor. Atanitimizia kila kitu. Nitavaa, nitapendeza.
Yaani nawe kabisa umekaa unatulia. Bwanangu kani promise kuna mitego yake kaitega kule, ikifanikiwa tu anakutunza. Hivyo upo dunia ya ngapi? Wanakupa nini? Vijana, yaani kijana mwenyewe hana lolote. Zaidi ukiingia naye chumbani ni kukuchosha, ni kukuchosha tu. Lakini hao majibaba wala hawachoshi. Yaani hawana usumbufu wowote, hawawezi kukusumbua kwa kitu chochote. Yaani kazi yako wewe ni kupiga simu tu, hey, babe, nataka hiki. Tena unawadanganya kwa majina mazuri, sponsor, babangu, bosi wangu. Yaani hapo unawakamata hivi. Sasa wewe endelea kung'ang'ana nao. Alafu ikiwezekana, si amesema ana sponsor wake. Huyo huyo sponsor wake ndo kwanza naye. Yes, anamtegemea huyo. Wewe nenda sasa, yani wewe ndio ukawe wewe. Yaani ikiwezekana kama humjui, fanya juu chini umjue. Yule si bwana wako, mchimbe mikola yote ile unajua wewe, ukamjua yule sponsor wake. Na ukishamjua, anza mitego yake. Na kama ukishindwa kumtega mama, mimi nipo nitakusaidia. Gwiji la magwiji. Yaani nitakuelekeza yaani mipango yote. Yaani nitakuchorea ramani yote. Alafu utampata. Ukishampata sasa, huyu hata ukiachana naye hana kazi yote. Hawezi kukusaidia chochote, yani utapendeza, utasuka nywele nzuri, utakuwa ni hivi. Yaani unajua utakuwa sexy. Sijui umenielewa?
Lakini Carolina, mimi sijazoea hayo maisha. Yaani hayo maisha labda nianze sasa hivi, lakini sijazoea kabisa.
Sasa hapo umeongea point. Yaani ulivyosema hayo maisha uyaanze sasa hivi. Hapo utakuwa rafiki yangu kweli. Yaani hapo tutakaa meza moja tutaelewana.
Yaani toka nimefika hapa hata unisikilizi, una chati chati unasimatika wewe.
Wewe Kiepe, wewe juisi yako ni nini? Wewe ndio unaniita hapa. Sasa unataka wewe unaniita mimi nifike nikuulize kuliko uongee. Ba, ulinitia sasa nini?
Vizuri sana. Yaani mimi ujio wangu hapa, mimi nimekuja kwa sababu naona nasubiria tu hela yangu, hata unitumii, nasubiria hela yangu ya udalali unitumii. Na wewe hapa tayari umeshaanza kunawiri nawiri, unachukulia poa.
Sasa Kiepe, unaona hivi niko hapo, usinichukulie kama mpumbavu moja fulani. Unajua sehemu ulinipeleka. Wewe unajua jinsi Koko ananitumia mimi. Una matumizi ngapi uko nayo kwangu ndio mpaka mimi nikulipe? Wewe ndio wakunilipa au mimi ndio wakulipa wewe?
Ngoja kwanza wewe. Kwa masuala ya kutumika wewe yananihusu nini? Kama umetumika wewe si unatumika kwa raha zako.
Sasa energy ya nani naenda? Energy ile kunaenda ni ya nani?
Nani?
Wewe acha usenge wewe. Wewe vipi? Wewe usione tu wewe unaona kwani ananunulia iPhone ndio unazosikia roho inaanza kuuma. Tayari Koko anaweza nikubali. Nampeleka hivyo hivyo ulitaka.
Yeah.
Nampeleka hivyo hivyo mwenyewe alipenda. Sasa mpaka afike kununulia iPhone sio mchezo.
Ngoja sasa nikwambie. Yaani wewe, mimi hizi mishe sijazianza leo wala kesho za kupatanisha watu. Tena mimi nawasaidia watu wenye midomo zege kama nyinyi hivi hamjiwezi, nawapatanisha mna enjoy.
Wewe funga mbele mumbanga mwenyewe ananipigia. Michael? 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 No, no, no. You. Utaniongelesha Kiingereza sasa hivi. Sasa nakuja. Naongea na mpumbavu moja hapa, nikimalizana naye mimi narudi moja kwa moja nyumbani. Haya.
Koko huyo alinipigia, ananimisi. Ehe.
Jezi mishe mimi sio kwamba eti ni mshamba mshamba. Hizi mishe za kupatanisha watu mimi nadalaliaga watu hadi wananunuliana hadi magari, wananunuliana hadi moyo. Sembuse wewe uje kuniletea uzurumaji hapa.
Kama unaona nakuuma, uende kamwambie ukakate nani mapenzi yangu na mimi na Koko.
Ngoja kwanza.
Unataka kuniona je?
Halo. Chapu nakuja kuchukua hapo Tabata na kupeleka Lugurudi ndio yupo hiyo pisi. Nitumie kwenye hii namba. Tunaona watu kama hawa unafanya udalali ela nakutumia momo. Na utumie kwenye namba hii.
Kama unatafuta hela, kamuombe Koko, mimi sina hela ya kukupa. Mimi sina hela ya kukupa.
Sasa ngoja nikwambie, wewe unajifanya unayaweza. Naenda kuharibu.
Kuharibu nani?
Naenda kumwambia hivi huyo Koko sasa una ukimwi tuone sasa.
Kama nina ukimwi tayari nimeshamwachia.
Unavunga jeuli.
Wewe huwezi kuniambia uanze kwa kunilomba makuta, unanilomba hela, unanichukuliaje? Na udalali gani ule unafanya? Udalali wa watu au udalali wa nyumba wa viwanja?
Labda tu nikuulize swali kabla ya kukujibu sasa. Seti, wewe ni nyumba au kiwanja?
Wewe unanichukuliaje? Mimi ni mtu.
Sasa kama ni mtu kumbe unajua kazi yangu ni kudalalia watu alafu unavunga unajichomoa fuse.
Mimi na Koko tayari tumeshachanganya damu.
Ngoja kwanza, ngoja. Elangu unanipa udalali unipi?
Sikupi.
Naenda kuharibu.
Kuharibu wapi?
Namwambia yule mwana, naiambia yule mcha.
Hata itika, hata itika.
Yule.
Nisha kwenda na viwango vya juu.
Ngoja.
Haitiki.
Wewe si mjanja.
Uko unanipicha wakati.
Uko hela yangu unanipa unipi?
Sikupe.
Wewe mkongo. Yaani akataka komoa kaka. Yaani mimi hizi miche nimefanya chap chap hapo aka sijai kufeli. Mimi ndio Kiepe. Geita yote wananijua kule na sio Geita tu. Ukifika pale Nyakubu ulizia Kiepe ni nani. Kanakuwa na mwili mwili kama kamshangazi. Ngoja.
Hivi hichi ni kitu gani? Nilichokuwa nimekifikiria kumbe hamna. Material fake kabisa, sio yale original nilikuwa nayataka mimi. Bojo. Koko leo nimechiona. Yaani kweli mtu nilivyokuwa namuangalia na mtathmini nikajua mambo yote nitayapata pale. Kumbe hamuna kitu chochote. Hapa nitapata ufumbuzi mwingine, siwezi. Koku kama mimi, koku mimi kweli haiwezekani. Kwanza natumia gharama kubwa, madora na madora. Ninatumia gharama ili moyo wangu uenjoy, ufurahi, halafu tena eti nipate huzuni. Labda sio mtoto wa Nyamwiza. Ngoja ni kitu nitakachokifanya, hata amini.